Kwenye joto kali katika jengo dogo jijini Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wataalamu wanayeyusha dhahabu ambayo baadaye hugandishwa vipande vipande tayari kwa ajili ya mauzo. Na upande wa pili, wafanyabiashara wa dhahabu wanaendelea na majadiliano kuhusu bei ya madini hayo yenye thamani. Primera Gold, ambayo ni shirikiano kati ya serikali ya Kongo na Umoja wa Falme za Kiarabu, inaelezwa kuwa inafanya kazi kwa uwazi kununua dhahabu iliyochimbwa na wachimbaji wadogo katika jimbo la Kivu Kusini na kuiuza kihalali katika masoko nje ya nchi. Eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kongo linakumbwa na migogoro kwa miaka kadhaa. Wataalamu wanasema biashara haramu ya dhahabu na madini mengine mashariki mwa DRC imekuwa ikinufaisha makundi mengi yenye silaha ambayo yamekuwa yakisumbua eneo hilo kwa miongo kadhaa, huku madini mengine yakidaiwa kusafirishwa kupitia nchi jirani, haswa Rwanda. Benjamin Bisimwa, msaidizi mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo, anasema zaidi ya tani moja ya dhahabu ilikuwa ikisafirishwa kimagendo kuvuka mipaka kila mwezi.
Et l'objectif de cette société, c'est de...
Malengo ya kampuni hii ni kuchangia katika kupambana na udanganyifu na usafirishaji haramu wa madini ambao hadi sasa umezinufaisha na unaendelea kuzinufaisha nchi jirani kwa kiwango cha juu sana.
Aidha, anasema hapo nyuma, kabla ujio wa Primera Gold, kilo 23 au paundi 50.7 za dhahabu kutoka Kivu Kusini zilitangazwa kuuzwa rasmi nje ya nchi mwaka 2021 na kilo 34 mwaka 2022. Lakini tangu Premier Gold ilipoanza shughuli zake Jamhuri ya Kidemokrasia mwaka 2022, tayari tani moja imeuzwa kwa mujibu wa Wizara ya Fedha DRC. Matokeo yanajionyesha yenyewe, alisema Bisimwa, ambaye aliongeza kuwa kampuni inalenga kupeleka zaidi ya tani moja kwenda Umoja wa Falme za Kiarabu kila mwezi. Naye Jean-Jacques Mayai, rais wa chama cha wafanyabiashara madini, anaeleza kufurahishwa na mabadiliko katika sekta ya mauzo ya dhahabu Kivu Kusini.
En tant que président des négociants, et ça je le dis à haute voix, nous avons
Kama rais wa wafanyabiashara, anasema hili kwa sauti kubwa, tumeteseka sana. Ikiwa hauko katika ANR, ambayo ni idara ya taifa ya upelelezi, au katika DEMLAP, huduma ya upelelezi ya kijeshi, yaani kila siku unakamatwa kwa sababu haupo kwenye mfumo. Wanafahamu kuwa haupo kwenye mfumo rasmi. Kwa sasa kuuza madini kwa Primera ni salama. Nyaraka rasmi unaweza kununua mchana kweupe. Unachokifanya hapo ni halali. Huu ndio wakati wa kufanya hivyo. Mwaka jana kama usingekuwa na ofisi ambayo ingefanya mambo kama hayo.
Ile société mshaisikia ile entreprise.
Aiyafikaka.
Wengi huko Bukavu wanakubali malengo ya kampuni hiyo, ila bado kuna hisia tofauti kwa wachimbaji wadogo wadogo ambao kufuatia hali ngumu na mazingira duni ya kazi ya uchimbaji wa dhahabu Kivu Kusini, hawana imani na viongozi wa serikali kuhusu kutetea haki za wachimbaji wadogo, kama anavyosema Justin Askanti.
Yenye tunaweza tuma kwa viongozi yetu ya nchi baendelee kutushughulikia, na she tuko batoto ya nchi na tunateseka katukuwa aishi hivi juu hatuna makazi mwinchi na tunajipatia ingufu ya kutumika, lakini hatupate pa kutusaidia.
Kampuni hiyo imekubali kuwa bado ina kazi kubwa ya kufanya kuboresha hali ya wachimbaji wadogo. Imeahidi bima ya afya kwa wachimbaji hao 10,000 na familia zao, ingawa bado hawana orodha rasmi. Tunakabiliana na changamoto, alisema Bisimwa, ambaye alitilia mkazo juu ya kinachoelezwa kuwa ni nia inayoongezeka ya kisiasa katika kushughulikia sekta hiyo. Mnamo Mei mwaka huu, wanajeshi walivamia wafanyabiashara kadhaa wa dhahabu huko Bukavu, wakikamata dhahabu, fedha na kompyuta na kukamata mamia ya watu wanaodaiwa kuhusika katika biashara haramu ya madini.
Si une tonne, effectivement, traverse chaque mois,
Ikiwa tani moja kweli inavuka mipaka ya jimbo la Kivu Kusini kila mwezi au zaidi ya tani moja, fedha za kununua tani hii ya dhahabu zinatoka wapi? Sio kutoka benki. Hazifuatiliwi kabisa katika mzunguko rasmi. Na hiki ndiyo chanzo kikubwa cha uovu ambao serikali lazima ichukue hatua. Primera haiwezi kufanya peke yake.
Primera n'est que le bras armé de l'État congolais pour permettre à ce que des efforts soient conjugués pour que l'or entre dans le circuit officiel.
Primera ni mkono wa serikali ya Kongo ili kuhakikisha kuwa juhudi zinafanywa kuweka dhahabu katika mzunguko rasmi.
Kivu Kusini si kwamba ina dhahabu nyingi, lakini ina dhahabu safi kabisa duniani kulingana na wataalamu wa sekta hiyo.
Serikali ya Kongo inamiliki asilimia 45 ya Primera Gold, lakini watu wengi wanajiuliza ikiwa faida hizo zikielekezwa kwa jamii maskini kama vile kujenga shule, barabara na hospitali, mambo ambayo ni ya msingi kwa jamii ambayo kwa miongo kadhaa inakabiliwa na migogoro ya kivita mashariki mwa nchi. Patrck Newman, VOA, Washington DC.